Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya klabu ya Simba, licha ya kuaga baadhi ya wachezaji, lakini bado kuna wachezaji ambao hawajaweza kuagwa ndani ya kikosi hicho. Wengine pia, yani kwa upande wa mashabiki, wakishangaa kwamba wakijiuliza kwamba wachezaji waliosalia ambao hawajaweza kuagwa wataendelea kuwepo ndani ya timu, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na kocha Zoran Maki kuomba yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji kuachana nao, lakini upande wa kocha Zoran Maki ameuomba uongozi wachezaji hao ambao wanataka kuachana na klabu basi inabidi waende moja kwa moja huko nchini Misri kwenye kambi. Endapo asiporidhishwa nao basi wataagwa ndani ya kikosi hicho, lakini endapo atawafurahia zaidi basi wataendelea kusalia, na hicho ndicho ambacho amekipanga kocha huyo, na ndiyo maana unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesafiri moja kwa moja na timu hiyo licha ya kuhusishwa kwamba wataondoka ndani ya klabu hiyo. Tayari taarifa ipo wazi, orodha ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wa Pascal Wawa tunafahamu pia Liagwa, upande wa Ral Bwalia tunafahamu hao ni wachezaji wawili ambao kwa upande wa klabu ya Simba waliweza kuwaaga moja kwa moja, lakini tayari imetoka orodha ya wachezaji ambao kuna uwezekano pia wasiendelee kusalia ndani ya kikosi hicho. Yupo golikipa bwana mdogo Al Salim, golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Simba. Licha ya kuondoka na klabu kuelekea huko Misri, lakini pia wanamwangazia kwamba huenda naye akapelekwa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo. Mchezaji mwingine Gadiel Michael, wiki moja pekee ndiyo ambayo itamfanya kocha Zoran Maki achague kwamba ataendelea kusalia naye ama moja kwa moja kwa upande wa Gadiel Michael ataondoka. Mchezaji mwingine ni Joash Onyango. Joash Onyango, taarifa zilizopo ni hajaongezewa mkataba. Hajaongezewa mkataba mpya. Tayari kuna beki ambaye anakuja, Outara, anatajwa kuja kujiunga na klabu ya Simba. Hivyo Joash Onyango hajaongezewa mkataba na hajaungana na timu, hivyo ataachana na klabu ya Simba. Lakini pia Tadeo Lwanga naye pia taarifa zilizopo ni kwamba upande wa klabu ya Simba ataendelea kukaa naye ndani ya kikosi hicho, licha ya kuonekana pia yupo na wenzake, lakini hii ni kwa upande wa kocha mwenyewe Zoran Maki anataka kujithibitishia. Lakini pia Yusuf Muhiru, bwana mdogo huyu ambaye moja kwa moja amerejeshwa kunako klabu ya Kagera Sugar, licha ya yeye pia kuomba kwamba aendelee kusalia, labda alikuwa anaona kwamba kuna kitu atatoa kwa msimu ujao, lakini upande wa uongozi wa klabu ya Simba wameona hapana. Jimson Mwinuke naye pia atapelekwa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo ambayo itatangazwa hivi karibuni inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Jimson Mwinuke tunafahamu ni kijana mdogo, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, lakini kupata nafasi kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu. Wachezaji wengine ambao kwa upande wa kocha yeye mwenyewe Zoran Maki anataka kujiridhisha ni pamoja na Meddie Kagere, licha ya kusafiri na timu kuelekea huko nchini Misri, lakini upande wa kocha ndiye ambaye anataka sasa kutazama kwamba mchezaji huyo anaweza akaendelea kusalia ama raha. Lakini pia Chris Mugalu naye pia baada ya kupata na majeraha kwa msimu uliopita, kushindwa kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia, kocha Zoran Maki amewaomba pia viongozi wa Simba kwamba Chris Mugalu naye aondoke naye. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wanakwenda kuangaliziwa: Chris Mugalu, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, wachezaji hawa wanne wa kimataifa. Kwa hiyo endapo kocha asiporidhika nao, basi wataagwa moja kwa moja na taarifa itatoka kwamba wachezaji hao sio sehemu ya kikosi cha Simba. Kwa upande wako kwenye orodha ambao nimekutajia hapa, unadhani ni mchezaji yupi angestahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.